Kuambia wateja wangu ni kwamba tu yani wasikate mioyo, yani waje, yani kazi zipo na tunafanya kazi.
Yeah. Waje tu. Yeah.
Karibuni sana TH Studio pale yani nyumbani kwetu waje tu wafanyiwe kazi yani kama kawaida yetu.
Yeah.
Ndio hivyo tu.
Ya ebana, mambo vipi? Kutana Mr. Single Boy nyuma kamera akiwa ni Kunta mtafutaji, ukipenda mwite Alone. Ya hii hapa ni Bimamba TV tena tukiwa na GELDO Photos. Ya kama tunavyomuelewa, kama tunavyomjua. Eblaza, mambo vipi?
Poa.
Unyama.
Nyama.
Ishe zinasemaje?
Zipo sawa, tunamshukuru Mungu.
Ya, asante sana. Yo, tungependa kufahamu, maana unajua wewe ni photograph. So tungependa kujua katika kazi ya photograph ni changamoto zipi ambazo waga unazipitia zaidi sana?
Changamoto ni nyingi brother, yani tukizitaja hapa ni nyingi sana sana kabisa.
Yeah, ni nyingi. Ya, tungeomba tutajie hata moja baadhi tu hapa ili mradi. Ya, kama hiyo.
Changamoto ya kwanza unakuta mfano mteja anakupigia simu, mwanangu njoo sehemu kadhaa, alafu unafika kule unampigia simu, mara simu haipatikani, mara apokee simu, mara unafanya yani saa nzima kwa kule tu unamsubiria kule, sasa ni vigumu.
Ya.
Sasa kazi kama hizo
Anakuwa anazingua, ni kama anakuwa anasusa yani kwa upande fulani.
yani kama dharau kama ndo nini, hatuelewagi hiyo kazi brother.
Aya, ni hatari sasa. Wewe sometimes ungekuwa unawauliza hata kidogo, labda changamoto ni nini mpaka wanakawa hivyo na kukuzingua vitu kama hizo.
Kwenye kazi yani huwezi ukapata hela rahisi. Yani kazi yote ile kabisa, yani huwezi ukapata hela rahisi. Yani lazima kwanza hela kwanza yani uihangaikie. No.
Ihangaikie kwanza.
Lakini sasa yani kuna baadhi wanaboa, wanaboa kabisa. Unakuta simu kabisa haipatikani, au unampigia simu haipatikani, na wakati amekupigia simu tu mkute sehemu kadhaa.
Unakuta amekutafuta mwenyewe nini, lakini sasa ukienda tena mioyosho inakuwa ni mingi sana.
Mwenyewe ni ayusho kabisa.
Aya, ni hatari kweli. I say. So kitu kingine nipenda kufahamu, maana kuna baadhi ya watu wengi sana waga wanazungumza mafotografa ni watu ambao waga watulii sana, yani umalaya kwa mwingi sana kufuatana na kazi zao, na tukizingatia wateja wengi kama tunavyoona humu kempo, wengi ni wanawake. So hilo swala unaweza ukalizungumziaje kwa upande mmoja?
Swala yani kama na hilo hapo, yani sio kila photographer ndo, yani ndo malaya. No. Na umalaya yani ni kupenda ya mtu mwenyewe. Hivyo utapenda mwenyewe ndo malaya wako unaanza hapo.
Oh. Lakini uwaga ipo hivyo ama?
Ipo. Yani tena sana, yani kuna 100% kuna 50 ya umalaya na 50 ya kazi.
Ipo kabisa. Na msiri ya kazi. Ah, ni hatari. Lakini watu wanasemaga umalaya ndo mwingi sana. Ndio jaribu kwanza niulize ili mradi tufahamu, maana unajua kila kazi na changamoto zake. Yeah, huenda labda ni changamoto ambayo mnaipitia kweli, aidha ni tabia yenyewe halisia. Hatuwezi tukafahamu, ndo naona niulize kwanza. Huenda labda mnaweza katupatia mwafaka ya vitu kaa hizo. Na tungependa kufahamu, maana najua sunosha picha zile za kuosha zile picha.
Tunapiga hizo kazi.
Ya, kama utojali tungependa tufahamu bei yako, maana maphotographer sometimes wakuta baadhi ya watu wanakuwa na bei yao kufuatana na brandi. So tungependa kufahamu ya kwako ipoje.
Sasa bei ya picha da. Yani hiyo swali ni ngumu brother.
Ni ngumu. Asa ngumu kivipi bro?
Ni ngumu hiyo swali.
Kazi si ni ya kwako.
Ni ngumu brother. Unajua yani labda nitasema bei hapa afu wenzangu kwa wanasikiliza hii interview sasa.
Ah, kama vile unayeyusha hiyo miyeyusho mingi nini.
Yani kazi na usha yani wenzangu kuna wakati ni kazi hizi brother. Kila mtu anapambania maisha yake hivyo hivyo.
Ya, lakini nategemea si mnafaga vikao vya mafotografa wote.
Vikao vipo.
Ya, lakini na kwenye vikao lazima mzungumzie swala la bei. Ya, itakuwa maana inaweza ikatokea huyu akaulizwa na akaulizwa, huenda labda kwa sababu ya kuepusha ile kujibu tofauti nini. Ya, ni bora hata mnakuwa mnaizungumzia. Ya, maana unakuta sometimes kuna watu waga ndo kama hivyo, unakuta huyu ukija ukiingia ukiongea na huyu akija anakwambia vitu ambavyo ni tofauti na aliyetangulia. Sometimes inakuwa inachanganya, sema ah, sawa watu vipi waga wanafanya tu atakavyojisikia au ni nini? Maana tunashindaga kuelewa sehemu kama na hiyo hapo. Ndio maana nitaka niulize kwanza. Ya, nataka niulize nifahamu kama binafsi, maana ishawahi kunikuta.
Shida ni kwamba yani maphotography mnaweza ingia yani kwenye kikao mnakuta mnaongea bei kila kitu, lakini kila mtu akitoka tu mule Akienda huko ana issue zake brother.
Nataka niulize kabisa. Ya.
Unakuta mwana anasema 2000 mbili, akitoka hivi anapiga bukubuku, kazi zinaenda. Ndio shida inasumbuaga sana brother.
Ah, ni hatari sana. Eh bana, yani mnaingia mnapatana fresh kwenye kikao, lakini mkichomoka tu kila mtu anakuwa na vya kwake kichwani.
Vizuri kabisa mnaongea. Chomoka kia mna yake kichwani.
Ah, ni hatari, mwe mnaulizana vizuri bro. Yeah, mwe mnaulizana vizuri maana unajua kazi sometimes ukiwa na uzinguzi mwingi inakuwa so poa kabisa. Yeah, vitu kaa hizo. Na nikuulize swali kidogo, kama nitenda vibaya utaniwia sorry kabisa. Ya, ushakuwa kwenye issue za kupiga picha, mfano unakuwa unampiga mwanamke. Waga tuseme mfano kwa picha zile za ndani za background zile. Ya, ukiwa uko ndani unapiga naye picha. Hakujawahi kutokea changamoto anakuta anakuvulia nguo mbele yako?
Yaani hiyo changamoto, yani hapo sio changamoto, maana hiyo hapo huenda yeye anakuja anataka ile picha. Sasa hiyo hapo yani sio changamoto. Kuna changamoto unakuta yani anautaka sasa mwenyewe. Kuna kuutaka na kutaka.
Yaani anakuwa anautaka.
Anautaka.
Ah, ni hatari. Sasa imagine uko kazini afu hiyo inakutokea, mwanamke anautaka, utafanyaje?
Anautaka. Sasa yaani tunaruka hapo hapo kuna jinsi.
Ah, I say bro.
Changamkia fursa. Yaani mtu angachangamkia fursa.
Afa kwani demu wangu mimi nakuua walai. Walai mimi nakuua I say. Sema sometimes ni kama mnafaidi.
Ah, sio kufaidi brother.
Na?
Hapana.
Eh, sio kufaidi.
Unafaidi tu yani kwa ule muda.
Eh.
Dakika 15 hapo zikipotea imeisha brother.
Imeisha hiyo. Ah, lakini at least inakuwa ni poa.
Yaani lazima fursa mtu aizingatie kwanza.
Ni hatari. Na hizo kazi kwa mfano ikitokea kama hivyo waga waingize rosi lakini.
Kutengeneza losi.
Eh, anatokea upo kazini alafu anakuletea mambo kaa hizo.
Losi ipo. Yaani kila kazi ambayo anafanyia watu lazima yani kuingiza losi. Yaani lazima kabisa losi ingie hapo.
Oh.
Maana kazi ambayo inanunuliwa, yaani unanunua kitu kadhaa unaingiza sasa uenda jikuja hivyo yani hata kupa hela. Yaani hapo vitakuwa yani ni kazi bure bure kabisa. Unaona? Sasa chuma akinunuliwaji bure. Yaani hapo yani losi kubwa
Yeah, so unajua hivi ni vitu ambavyo vina gharama, vinachukua hela nyingi sana. So nataka niulize kama vinaingiza rosi ama, maana unajua upo kazini na wanawake mitego yao kama tunavyojua, kujinasua inakuwa ni kipengele.
sana.
Nataka nifahamu.
Yani losi ipo lakini yani kazi ya photography ukizingatia kazi inalipa.
Inalipa sana.
Ukizingatia tu kazi inalipa. Yaani ukiwa serious na kazi yako inalipa.
Yaani usipokuwa na ile miyeyusho mambo malaya malaya nini, inalipa vizuri tu.
Mara malaya mara nini inalipa vizuri.
Eh bwana. Ah, ni hatari wadada zangu, mnasikia huku bwana. Mnawapitisha mablaza zetu rosi sana. Yaani mnasababisha waingie katika hali ambazo sio poa katika kazi, mnakuwa mnawafelisha sana, alafu isitoshe vifaa vinachukua bei kali sana. Kwa hiyo mjitahidi kujistiri kidogo bwana. Vitu kaa hizo mtu wangu inakuwa sio mbaya, inakuwa ni vizuri. Ya, na ndo kama hivyo, sema mimi sina mengi bro. Ilikuwa ni hayo nataka tufahamu kidogo kidogo baadhi ya vitu, ila God akibless kwa muda mwingine tutakutana. Ya.
Shukrani sana brother, yani na asante kwa kupoteza muda wenu, tunajua ni kazi.
Ya.
Yani shukrani sana kabisa.
Asante sana. Pia kwa kumalizia, tungependa uambie neno moja tu kwa wapendwa wako, aidha tuseme wateja wako.
Kuambia wateja wangu ni kwamba tu yani wasikate mioyo, yani waje, yani kazi zipo na tunafanya kazi.
Yeah. Waje tu. Yeah.
Karibuni sana TH Studio pale yani nyumbani kwetu waje tu wafanyiwe kazi yani kama kawaida yetu.
Yeah.
Ndio hivyo tu.
Asante sana, shukrani sana. Of course tumesikia jamani, tumeelewa GELDO Photos alivyotuambia bana. Karibuni, mahali pake ni nyumbani pale ME. Ya, kama tunavyoelewa kazi zake anavyozipiga. Ya, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Ni mimi Mr. Single Boy tena, nyuma ya kamera akiwa ni Konta mtafutaji, ukipenda muite Alone, na hii hapa ni B Mamba TV tena. Kwa wakati mwingine Mungu akibless, tutaendelea kuwa pamoja. Endeleeni kutufuatilia. Ciao, bye bye.